Bwana, mara baada ya wananchi kumtandika Copco kwenye kombe la shirikisho, sasa wananchi wanarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mzee wa Utopolo, naona furaha kweli kweli ndugu yangu.
Kwanza nimejaa kama mchele kitumbo na yani hapa nilipo nimejaa kama mchele kitumbo. Wewe kuona mchele kitumbo mwembamba, utakuta kifupi fupi afu kimevimba namna hii. Kona mimi mwenyewe kuelekea ligi kuu Tanzania bara nimevimba namna hii.
Lakini nakukumbusha kwamba uko nafasi ya pili.
Ehe, sasa siku ya Jumamosi, yani kesho kutwa, kwamba mechi tuna mambo mawili tu. Kwanza tunaenda kumkunguta Kagera Sukari, tunachukua pointi 3 muhimu. Cha pili tunataka tukawakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Kaka, ngoja.
Wanaongoza kote kote sasa hizi.
Sasa tuambie kwanza watoto wa Mudi wakati anapiga kelele, wakati wanatangaziwa na TFF kwamba wanasema kulikuwa kuna michuano katikati itakuwa ianze hapa ya Chani. Watoto wa Mudi wakafurahi kweli kweli, wanasema wanakwenda kwa wanasimama kwenye msimamo wa ligi mpaka si mwezi wa 4, maana ligi kuu yetu ilikuwa inatakiwa ianze si mwezi wa 3 huko si mwezi wa 4. Sasa baada ya taarifa ya ghafla imekuja kama chafya ya TFF kwamba michuano ile ya Chani imeahirishwa mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo TFF akatangaza rasmi sasa ligi kuu Tanzania bara inaanza, FA Tanzania bara inaanza, na FA kama unaona nimekiputa juzi na wale Copco nikagudulia mbali mpaka tukampiga 5. Sasa ligi kuu Tanzania bara tarehe 1. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wana haha huko aliko. Wanajua kabisa mwezi wa pili tarehe 1 ni siku kwenda kuwarudisha kwenye kipi Mbiga. Baba nafasi yake kurudi kwenye kipi Mbiga imeiva.
Anakutana na Tabora bwana, umeona hiyo?
Toto la Mudi naweza nikasema mechi ya tarehe 2 linaenda kudukunyuliwa kule kaka. Na nimemsikiliza yule msemaji wa mkuu wa mkoa kawaidi milioni 500, na mpaka wale wachezaji wa Tabora United waambia baba, kama unasema kwamba kuna milioni 500 tugee advance kabisa. Akamwambia mtashinda, tugee advance. Baba mpaka sasa amechukua wale wachezaji advance milioni 250. Kwa hiyo wamechukua advance milioni 250, wanasema hiyo 250 tutatuletea uwanjani. Na yule mkuu wa mkoa wa Tabora anasema bwana, mimi nipo kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mechi ikiisha sio mpaka tuanze kwenda benki. Pale pale uwanjani baba, mtoto wa Mudi hiyo mechi anakufa. Na toto la Mudi nilikueleza linakwenda kufa. Kwa sababu yule nimemsikiliza yule msemaji wao yule nani yule Kristina na Mwagala yule. Ameposti juzi. Anasema anashukuru sana ligi kuu inarejea na tarehe 2 mtoto wa Mudi atakipata cha mtemakuni kule Tabora. Sasa yule ame akawa amecomment ameshaanza kulialia, anasema kwamba Tabora anajua mechi ya tarehe 2 watatufakamia, watatuumizia kina Daibola. Unaona kashaanza kuhaha kwamba tulieni maji kule, dawa yenu inaiva kule, mtoto wa Mudi yule.
Siku hiyo utakuwa shabiki wa timu gani bwana?
Siku hiyo mimi Tabora kaka, mimi Tabora kaka, kaka mimi Tabora kaka.
Wewe Tabora?
Yaani siku hiyo mimi Tabora tena ikipatikana tarehe zile naomba nije kabisa kaka. Unakumbuka ile Christina alivyotudukunywaga pale Chamanzi?
Chamazi pale ya.
Mpaka akasema jezi ya Tabora imepanda. Mpaka mimi mwenyewe aliniacha mimi nikiwa naumwa nilipata mpaka malaria mimi. Kwa hiyo sasa naona zamu yangu, hata watoto wa Mudi walinunua jezi ya Tabora. Sasa na mimi zamu yangu kwenda kununua jezi. Yaani kimaliza mchezo wangu tarehe 1 na tarehe 2 utanikuta nipo kwenye ubanda na jezi ya Tabora kaka. Mimi sikio Tabora kaka.
Wewe Tabora?
Naomba toto la Mudi life.
Wewe si Yanga bwana.
Nimekwambia hivi, yaani tarehe 2 kwamba toto la Mudi linakufa. Alafu mimi nitakuwa namzidi point 2 nikishinda mechi tarehe 1. Tarehe 2 likifa bado nakuwa nalizidi tarehe 2. Alafu vidume sasa tarehe 5 tunashika tunashuka tena dimbani. Uwanja ule mnauita wa KMC. Sasa hivi mimi nimeubariki ule uwanja sio KMC tena. Ule unaitwa Jangwani Fire, Jangwani nani? Nini hapa nakwambia 5 Jangwani 5 5 5 5 Jangwani, yani ule uwanja sasa hivi muiteni kwamba Jangwani 5 Square.
Jangwani 5.
Jangwani 5 Square uwanja la uiteni Jangwani 5 Square. Ukizungumzia pale kwa sababu tunashinda 5-5 nyingi tu, kwa sababu mechi ya mwisho kwenye ligi kuu nilishinda dhidi ya Fountain Gate, nikasema uwanja uitwe Jangwani 5 Square.
Kwa nini 5?
Na hata juzi tumeshindwa Jangwani 5. Unaona, kumbuka ile mechi tulipomdukunywa ile Fountain Gate. Unaona mpaka akaduku akabomoa benchi zima la Fountain Gate pale. Sasa unaona hata juzi nimeshinda goli 5. Unaona watoto wa Mudi na wenyewe pale. Kaka. Sasa mimi ndugu yangu bwana Ngwale kashinda 6 kwanza kacheza na nani? Kwa sababu ukigugo ile timu aliocheza nao watoto wa Mudi wale Kilimanjaro, ukigugo hata kwenye mtandao sasa hivi hapa, kwenye timu ya mkoa imo, kwenye timu ya wilaya imo, timu ya serikali za mitaa imo, ile timu hata sijui timu ya kijiji haimo.
Copco na Kilimanjaro
Kaka we Copco ni timu bwana we, twende mkoa wa Mwanza kuna timu, twende kwanza tunaanza. Wewe unasema Copco zinatoka Mwanza? Twende mkoa wa Mwanza. Kwanza mkoa wa Mwanza una timu nyingi. Kuna Pamba, kuna Geita, kuna wale walikuwa wanaitwa Mbao. Kulikuwa kuna wale wengine walikuwa wanatoka Misungwi, wale walikuwa wanatoka Chekechea, walikuwa wanaitwa nani, walikuwa wanatoka Misungwi. Kuna timu 4, kulikuwa kuna toto 6 5.
Hata Iringa kwetu kuna timu inaitwa Lipuli. Hata kuna mchezaji anaitwa nani yule Mzize. Twende mkoa wa Kilimanjaro tugoogle sasa hivi. Hamna hata timu kule kaka. Kuna timu gani kule? Ile jamani, Mchaga na mpira wapi na wapi ndugu zanguni? Yule kapiga bomu mochwari kaka. Sasa iwezekani wewe uende utoke sehemu alafu unapiga kelele unasema jamani mimi nimetoka kupiga watu sita humo ndani, unakuja kuangalia pale juu unaona chumba cha mochwari. Huyo sikapiga marehemu huyo kaka. Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi juzi kapiga jamani, Mchaga na mpira wapi na wapi ndugu zanguni.
Kukumbusha kwamba anaongoza ligi, anaongoza kombe la shirikisho, anaongoza ligi ya wanawake. Mnyama yuko kileleni.
Kwanza nikwambie kuelekea hiyo mechi, yani kesho Alhamisi na Ijumaa, waambieni watoto wa Mudi wapige sefi za haraka haraka za mwisho mwisho, sefi za haraka haraka. Kidume kinakwenda kuchukua msimamo wa ligi tarehe 1. Na raha ya kupiga sefi kama hizi bwana nani Ngwale, sefi za kupiga zile sefi zinanoga pale, unapiga sefi za kwenye msimamo wa ligi alafu unakuja kupiga sefi ukiwa na kombe la Golden Leaf. Sasa mtoto wa Mudi anaambulia kupiga sefi bila kuwa na kombe, yani kupiga sefi bila kuwa na kombe, huo sawa sawa na uchawa kaka. Kwanza
Pia huu ndio ubaya ubwela.
hakuna ubaya bwela huyo anaweza.
Ubaya ubwela kote kote, ligi ya wanawake, kombe la shirikisho, ligi kuu.
Ngoja huyo ameame anayesema kwamba ubaya ubwela. Kwanza ile timu naweza nikasema ya wahuni, niulize kwa nini? Kwanza tumemwona ame juzi kafunga ndoa mtu B, mtu B, watu wawili tu, hamna hata share, hamna hata ndoa ya kiuni ile, watu wawili, ndoa gani hiyo? Kwanza sasa hivi waambieni watoto wa Mudi, baada ya kukamata msimamo wa ligi, hatuongei na timu ambayo unajua Yanga ina hadhi, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi kwenye ubora, kwenye range zile za kafu zile inakamata nafasi ya 4, uongo? Sasa ukija kwenye ligi kuu inaongozwa na wahuni watoto wa Mudi, haiwezekani nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Yaani timu ligi yetu ina ubora, alafu kwenye msimamo wa ligi wanaongoza wahuni. Niulize kwa nini wahuni? Kwa sababu unaposema wahuni nitafutie sasa hivi ame. Hata ukienda ukigugo unamwona yuko Bonyokwa kule. Lakini nani Ahmed nani yule Ally Kamwe yuko Moroko. Unaona utofauti huo sasa. Sasa unaona mpaka kinaitoa kule unaomba apige sefi na Ally Kamwe kule. Unaona hiyo ndio timu yenye ubora. Alafu ukija hata kwenye ngazi ya wenyekiti tunaona sasa hivi ilikuwa juzi jana tumemwona Engineer Hersi kakabidhiwa ofisi kule Moroko kule kwamba ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Alafu Ulaya wewe hujasikia vizuri, barani Ulaya. Alafu kigugo ukimwangalia Mangungo unampata kule kwa Mpalange kule. Unaona utofauti huo sasa. Ndio maana nimekwambia tuongee sisi na kundi la wahuni kaka. Yaani kigugo msemaji unamwona ame yupo Bonyokwa. Alafu kigugo mwenyekiti unamwona Mangungu, unamwona yuko nani kwa Mpalange. Lakini Engineer Hersi kakabidhiwa ofisi yupo sasa hivi Moroko kule. Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Sasa si kundi la wahuni hilo kaka. Kwa hiyo sasa hivi ngoja bwana Ngwale. So wanasema walikuwa wanaongoza nini?
Anaongoza ligi.
Wanaongoza ligi kuu.
Hii Tabora kwanza, tuanze na Tabora. Mnyama anakuambia anashinda.
Tabora.
Mnyama anakuambia anashinda na Tabora.
Wanashinda. Unajua ndugu zangu Ngwale, unajua mtu anavyosema anashinda. Kushinda muwaulize, kushinda kupo aina nyingi. Unaweza kukuta mtu kashinda hata njaa. Huko nako kushinda kaka. Wewe kushinda kupo aina nyingi kaka. Unaweza kukuta likashinda hata njaa.
Sema waweke hata milioni 200 lakini mnyama anashinda.
Nimekwambia hivi, kwanza situpigie kelele aliposhinda ile mechi akajua wale nani wale Kilimanjaro, sawa sana Tabora. Kaka bomu mochwari. Yaani kwanza nilipoona wale Wachaga wale kwamba ni wabovu, we mpaka Mtale na amepata goli Mtale rafiki yangu. Ila Mtale wewe amefunguka kwa kakamata.
Tale ikafunguka.
Wewe bwana akapiga bomu mochwari, yani mpaka mimi mwenyewe, mpaka mzungu mwenyewe akashangaa what is the Kilimanjaro? Yaani hadi Mtale wanamuita, wanasema Mtale mbovu yule kaka. Wewe yule nani msemaji wao Maame? Wewe ile treni ya kuni ile kaka, matreni ya zamani yale ya kuni yale. Nimekwambia hivi, wewe treni yani ule Mtale ni Saido mtupu, tofauti ni Saido alochangamke. Wewe mtu anakimbia mpaka anawacha mpira nyuma, unakwendaje kufunga mpira sasa? Yaani mtu anakimbia mpaka mpira anauacha nyuma. Sasa haya unafungaje goli kama mpira umeuacha nyuma ni kaka? Nye mtupeni lazi, yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido alochangamka kaka. Nimekwambia hivi, kwenye mechi tarehe 1, nyewe waambieni watoto wa Mudi mkiwahoji siku mbili hizi. Waambieni vidume wanakwenda kukamata ligi yao, yani kwenye msimamo yao wanakwenda kukamata msimamo wa ligi mpaka kombe.
Wewe unataka nani ashinde kwenye mechi kwanza?
Alafu tarehe lini hiyo tarehe 2?
Tarehe 2.
Yani kama marefari Wataacha kulibeba toto la Mudi. Wataacha kulibeba toto la Mudi. Baba linakufa nne kule kaka. Baba, mtoto wa Mudi wewe wafuatilie mara nyingi sana. Wao kisasi kitoke wapi kaka?
Wanasema wanaenda kukulipia kisasi.
Wewe unaona ame kashaanza kulia huko.
Kile kisasi wanaenda
Ndio maana nimekwambia naomba chonde chonde marefari waache kumbeba mtoto wa Mudi. Unajua mtoto wa Mudi yule wewe wafuatilie kwenye mechi zao. Siku limeshinda vizuri, siku limeshinda. Yaani limepata matokeo mazuri. Dakika 90 naongezwa dakika 2 ama 3. Na zikikatika hizo dakika 3, pyeng yule mpira unaisha. Siku likemekamatwa, likapelekea moto, ulimi huu mpaka unaburuta chini. Kia Mungu tunakuta zinaongezwa dakika 7. Na hali ikiwa mbaya zinaongezwa mpaka 10, mpira unakwenda kuisha 102. Bwana alivyong'oa viti si chanzo hicho zimeongezwa dakika 7, mpira umekwenda mpaka 102 huko.
Shabiki wa Tabora
Mimi Jumapili nakaa kwenye ubanda na kunja ne toto la Mudi life. Na nimekwambia mtoto wa Mudi yule kama atashinda hiyo siku, kila toto la Mudi naligia kama hizi 10 10, wote wale nawagia 10 10.
watakufuata kina Kisugu.
Nimekwambia hivi timu mbovu ile kaka.
Kisugu watakufuata.
Nimekwambia hivi, so wanasema Simba hali nyama, wanasema hali nyasi. Kula anaenda kulambishwa asali baba. Watoto wale nani wale? Nimemwona nani yule Makambo, mzee wa kuwajaza. Anapiga mazoezi kwenye jabali, ananyanyua mawe kule nakwambia. Hey, hey.
Turudi kwako sasa wewe. Mechi dhidi ya Kagera vipi?
Kagera.
Alikusumbua raundi ya kwanza.
Kwanza huyu Kagera alinisumbua kipindi kile, timu ilikuwa mikononi mwa Gamondi. Ilikuwa mikononi mwa Gamondi.
Ilikuwa Gamondi.
Tulivyotoka kwa Kagera tukaenda kwa, tulishinda mbili kwanza kwa Mbinde.
Kwa Mbinde.
Tukaenda kwa Ken Gold. Yule kiumbe naye anasikia anabweka kule. Nimemwona yule nani yule? Morrison, Toto Tundu, sema Toto Tundu. Nimemuona kaposti kwenye mtandao anasema anataka mechi baina yangu na wao, anataka mechi ya kirafiki.
Utopolo.
Sasa yule Morrison mwambieni asihangaike na asipate muhaho. Mwambieni Jumatano sio mbali. Maana nikimalizana na Kagera, si Jumamosi namalizana na Kagera, tunakaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, I'm coming. Ken Gold hao hapa.
Ken Gold unafuata.
Nimekwambia haya nakuja hapa. Mechi ile tulikuwaga kwao.
Una hasira naye?
Yaani hawa wote ambao nakwenda wote mwali. Maana yule nilimdunda na huyu Kagera nimemdunda. Kwa wote, yani Kagera nimdunda na yule Ken Gold ni wadunda. Sasa siku ya Jumaa ngapi? Kama ni wavalisha pete kule, siku ya Jumaa mosi hapa Kagera Sukari na kwenda kujiolea yule mwali wangu yule. Nimetoka mbali, amenifuata mchumba tena anakuja mwenyewe kwenye geto. Nimekwambia siku ya Jumamosi tuna mambo mawili tu.
Atakuwa kama Ihefu Ken Gold.
Nimekwambia
Atakuwa kama Ihefu.
hivi Ken Gold. Yaani Ken Gold ukiwaangalia wenyewe kwanza shajifia. Hivi wewe mimi sijawahi kuona wewe tunafanyaga matamasha ya kutambulisha wachezaji tunavyokwenda kujiandaa na mechi kufunguzwa ligi kuu. Sasa wale Ken Gold leo 29 leo eti leo ndo wanatambulisha wachezaji. Yaani mzunguko wa pili wanatambulisha wachezaji. Yaani wao wanachekesha, wamekuwa vituko kaka. Sasa mtu mwenyewe ambaye wanatupigia kelele yule Toto Tundu yule, yaani hawajamjua yule.
Atawafunga.
Nimekwambia katika mtu ambaye yaani nimekwambia hivi anifunge kwa kamba na nifunga kwa nini?
Atawafunga.
Kaka yule Morrison yule. Kaka kila kichwa cha mwendawazimu kaka. Kwani Jumatano mbali jamani? Mwambieni Morrison sio mechi ya kirafiki. Mwambieni wanaume Jumatano wanasubiri pale. Wewe mnauita KMC, mnauita uwanja wa Jangwani 5 square. Wa Jangwani 5 square. Mwambieni Jumatano wala tasa mbali. Morrison huyu huyu huyu. Kinyago tulichochonga sisi wenyewe kitutisha kaka. Jumatano sio mbali kaka. Nimekwambia naomba mashabiki wakate tiketi kwa wingi kaka. Twende.
Waite mashabiki wa Yanga.
Nimekwambia hivi, kupitia Ngwale TV nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, tusahau mambo ya ligi ya mabingwa tushatolewa. Hata ukisusa unamsusia nani? Haiwezi kurudi tena. Twende sasa hivi, twende tukashikamane kama kucha na kidole. Twende kata tiketi yako mapema shilingi 10,000 kwa 20,000. Twende siku hiyo pale Jangwani 5 Square pale KMC. Twende tukashuhudie mauaji ya halaiki, mauaji ya atomiki. Halafu ukimwona mtu anasusa aiangalie jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga inakwambia daima mbele nyuma mwiko. Alafu kauli mbiu ya sisi mashabiki tuwe na mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba angalia kwanza kwenye kadi yako ya wanachama, hakikisha inamulika muda wote pale Jangwani kwamba inafanya, yani umeshailipia kwamba ipo hai. Cha pili, jezi za Golden Leaf zikitoka nunua, jipigilie. Cha tatu, angalia timu yako inacheza lini, nenda kaishabikie timu yako. Sasa tunakwenda kuwafukuza wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Alafu mwisho wa siku sasa unapiga kelele kwenye maubanda.
Njoo upige selfie, yani siku hiyo ya tarehe 1 Jumamosi tunakamata msimamo wa ligi na siku nitatembea na shuka kabisa pale. Na tunamdukunyua yule Kagera Sukari, tunakurupusha wa wahuni. Tunaanza kupiga selfie pale pale nani? Pale pale KMC aka Jangwani 5 Square. Tunapiga selfie na 5 na hizi selfie hizi haziishii pale pale nani pale KMC aka Jangwani 5 Square. Tunakwenda tunapiga nazo mpaka kwenye kombe la Golden Nifu. Watoto wa muda wataishia kupiga selfie. Waambie wapige zile wanaita wana clean shot. Waambie wapige clean shot chap chap. Vinginevyo msimamo wa ligi utakuwa baba nikikamata msimu huu. Unakumbuka ligi ya safari kidogo imekuwa na uchachu uchachu. Misimu iliyopita mitatu ile nitangaza ubingwa ile. Kidogo nilikuwa najiongozea mimi mpaka natangaza ubingwa. Safari naona mimi nilivyogusa kidogo tu tulivyomdukunywa nani kage nani wale nani Black Star wale kule Zanzibar kule. Mwisho wa siku nikakasika mbili tatu mtoto mmoja kaja kunitoa akaanza kupiga kelele anakuambia shuki tena. Sasa Jumamosi haki ya Mungu waambieni apige selfie leo, kesho, kesho kutwa. Jumamosi wanaume juu, afu naambia kwa heri tutaonana. Waambieni watoto wa Mudi. Tunakwenda kukamata msimamo wa ligi. Alafu Jumapili nakaa kwenye ubanda naambia nidundie hao viumbe. Kaka mimi naona benchi la ufundi watoto wa Mudi wanakwenda kulivunja. Wale jamaa anapiga majabali, makambo mtoko ajaza. Anakwambia waje watoto hao wahuni tuje tuwajaze. Anapiga majabali kwenye mawe. Hii imeenda, hii imeenda, unaambiwa mtoto yake ni nepye. Akacheza na kochezaga, bwana imeenda hii.